إنما الأعمال بالنيات.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما بعد ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ni siku yetu ya pili katika kongamano kubwa kabisa la kidawa, kongamano la kwanza katika jiji hili la Kisumu, wama adraka ma Kisumu. Nimekuwa au nimepangwa kuwa muhadhiri wa mwisho. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala muhadhara wangu huu aujalie iwe ni khitamuhu miski. Tuseme amin. Mada yangu inasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametutahadharisha na dunia. Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallama hadharana min ad-dunya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametutahadharisha na dunia. Dunia, ad-dunya wama adraka mad-dunya. Dunia ndugu yangu, kipi basi kilichokujulisha dunia ni nini? Limadha sumiyat ad-dunya bid-dunya? Kwa nini dunia imepewa jina hili la dunia, ad-dunya? Kwa nini? Maulama wana aqwali mbalimbali, lakini chukua kauli mbili katika hizo aqwali zao. Wako waliosema dunia mina dunu wadanawa, dunia imeitwa dunia kwa sababu maana yake ni kitu kilichokuwa karibu, yani ina maana ni maisha haya ya mbele yetu.
Dunia imeitwa kwa jina la dunia kwa sababu ni maisha haya yaliyo mbele yetu. Wengine katika maulama wamesema ad-dunya min ad-danaa wa hiya al-khissa, dunia imeitwa kwa jina la dunia ikiwa ina maana, yani dunia maana yake katika maana zake nyingi ni kitu kilichokuwa duni, kitu ambacho si chochote wala si lolote. Na hii maana ya dunia imeitwa kwa jina la dunia kwa sababu ni kitu ambacho ni duni ukilinganisha na akhera. Hii maulama wameichukua kutoka katika Suratul Baqara, aya iliyo maarufu inayosema ya kuwa atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Atastabdiluna alladhi huwa adna, enyi wana wa Israeli, hivi mnatafuta mbadala kwa kitu kilichokuwa duni zaidi dhidi ya kitu kilichokuwa bora? Kwa hivyo chukua maana hii katika maana nyingi za neno la ad-dunya, yaani kitu ambacho ni duni sana, kitu kisichokuwa na thamani. Sijaja kuambia msitafute maisha, la wallah. Sijaja kuambia Allah akiwafungulia msijenge nyumba iliyo nzuri, la wallah. Sijaja kuambia Allah akikufungulia usinunue gari, la wallah. Bali nimekwambia mwenye akili, nimekuja kukwambia mwenye akili ni yule anayewekeza sehemu ya kudumu zaidi kuliko sehemu ambayo ni mapito. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ndugu zangu ni shamba la akhera. Hapa sisi tunapanda, mavuno ni akhera. Wadunya daru mamar, dunia ndugu zangu ni nyumba ya mapito. Wal akhiratu daru maqar, na akhera ndiyo nyumba yenye kudumu. Katika Suratu Ghafir, yule muumini katika watu wa Nabii Musa alayhi salam aliwaambia nini watu wake? Aya iliyo maarufu, sikilizeni vizuri. Aliwaambia watu wake, ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa, enyi watu wangu jueni fika ya kuwa maisha haya ya dunia ni starehe tu. Wa innal akhirata hiya darul qarar, na akhira ndiyo nyumba ya kudumu. Katika Suratul Qasas Allah subhanahu wa ta'ala ameitanguliza akhera kabla ya dunia. Aya iliyo maarufu, Allah anasema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah. Tumia kile alichokupa Allah kutafuta nyumba ya akhira. Hii ni Quran, Suratul Qasas. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, tumia kila alichokupa Allah kutafuta nyumba ya akhira. Wala tansa nasibaka minad dunya, na wala usisahau fungu lako katika dunia. Katika maisha haya mawili, akhera na dunia, aya hii ya Quran, maisha yapi, nyumba ipi iliyosisitizwa zaidi tuitafute kuliko nyingine? Ipi? Ipi ndugu zangu? Akhira. Walidhalika ulamau alquran wanasema qaddama Allahu al-akhirata fi hadhihi al-ayati ala ad-dunya, wal-Qur'anu idha qaddama shay'an ala al-akhari hadha yadullu ala anna al-muqaddama khairun min al-muqaddami anhu. Kanuni ya Qur'ani inasema, Qur'an ikizungumzia vitu viwili kisha ikatanguliza kutaja kimoja kabla ya chengine, kilichotangulizwa kutajwa siku zote ni bora kuliko cha pili. Nitakupa mfano. Katika Suratul Fathi, mahujaji wakienda kuhiji, zoezi la kunyoa, kipi kilicho bora? Kunyoa kabisa kipara au kupunguza? Kunyoa kipara, sio? Walidhalika Allah anasema nini? Muhalliqina ruusakum wa muqassirin, mukawa ni wenye kunyoa vichwa vyenu au kupunguza. Walidhalika Mtume alisema Allahumma ighfir lilmuhalliqin, Allah nakuomba walionyoa leo wasamehe makosa yao. Masahaba wakasema wa ala almuqassirin, ya Rasulullah, na sisi tuliopunguza tuombee basi. Akarudia mara ya pili, Allah na kuomba wasameh wale walionyoa kipara leo. Wakasema waliopunguza, ya Rasulullah, sisi tuliopunguza tuombee. Akarudia mara ya tatu, Allahumma ighfir lilmuhalliqin, Allah na kuomba uwasameh wale walionyoa kabisa. Wakasema ya Rasulullah, tuombee na sisi tuliopunguza. Mara ya nne akasema wa ala almuqassirin, na waliopunguza wasameh. Kwa hivyo katika aya hii, katika Suratul Qasas, Allah anahimiza zaidi kuwekeza akhera kuliko dunia. Allah anahimiza kuitafuta zaidi akhera kuliko dunia, bali ametuambia tumia kila alichokupa Allah, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, tumia kile alichokupa Allah kutafuta nyumba ya akhera. Wala tansa nasibaka minad dunya, na wala usije kusahau fungu lako la dunia. Aya hii imeonyesha thamani ya akhera zaidi kuliko dunia. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2742, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa dunia ni tamu kweli kweli, lakini utamu wake ni wa kuisha wa muda mfupi sana. Yaqulu nabii, anasema Mtume, inna dunya hulwatun khadira, hakika ya dunia ni tamu na dunia ni kijani, ni green tupu. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Na hakika ya Allah amekuleteni duniani akakupeni uongozi katika dunia hii, fayanzuru kaifa ta'malun, ili apate kuangalia mtafanya nini katika dunia hii. Fattaqu dunya, basi iogopeni sana dunia. Wattaqu nisa, na waogopeni sana wanawake. Hadithi hii inatuambia tuogope vitu vingapi? Vingapi tuogope? Cha kwanza dunia, cha pili wanawake. Hivi ndivyo vinaangamiza wengi wetu. Al-Imamu al-Bukhari anapokea hadithi ya ajabu sana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3158 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2961. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuambia masahaba zake, kuambia ummati wake, wallahi mal faqra akhsha alaykum, wallahi mimi Muhammad siwahofi sana ufakiri, siwahofi sana juu ya ufakiri, wala siwahofi juu ya umaskini. Walakin akhsha alaykum an tubsata, walakin akhsha alaykum an tubsata alaykum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum. Lakini mimi Muhammad ninachokihofia juu yenu, Allah kuwafungulia dunia, Allah kuwakunjulia dunia kama alivyowafungulia na akawakunjulia wale waliokuwa kabla yenu. Nini walichofanya? Fatanafasuha kama tanafasuha, waliokuwa kabla yenu kazi yao kubwa ilikuwa wanashindana na kushindania dunia. Fatuhlikakum kama ahlakathum, ninahofia mimi Muhammad kwenu nyinyi Allah kuwakunjulia dunia, Allah kuwafungulia dunia, mkaanza kushindania dunia, kisha dunia ikaja kuwaangamiza kama ilivyowaangamiza waliokuwa kabla yenu. Hebu sikiliza katika Suratul Hadid Allah anavyotupigia picha kuhusiana na maisha haya ya dunia. Aya maarufu sana. Allah anatuambia i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ib. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zina. Allahu akbar. Jueni, tambueni, fahamuni fika ya kuwa hakika ya maisha haya ya dunia si chochote, si lolote, ni mchezo mtupu, ni pumbao tupu na ni mapambo matupu. Watafakhurun bainakum watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal aulad. Maisha haya ya dunia si chochote si lolote, ni kujifakhirisha baina yenu katika maisha haya ya dunia. Baadhi yenu kujifakhirisha kwa baadhi, baadhi yenu kujigamba juu ya baadhi, Na kushindania uwingi wa mali na watoto. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akapiga mfano wa ajabu sana, akasema kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuh, maisha haya ya dunia mfano wake ni sawa na mfano wa mvua iliyoshuka. Baada ya kushuka mvua ile imewafurahisha wakulima na mimea kustawi. Thumma yahiju fatarahu musfarra. Allahu akbar. Kisha mimea hiyo ikaanza kunyauka, mimea hiyo ikaanza kunyauka na kubadilika kana kwamba yamepigwa na manjano. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma yakunu hutama, na hatimaye yakageuka yakawa kana kwamba ni mabua. Yani maisha ya dunia mwanzoni ni sawa na mvua ikishuka, alafu wakulima wakafurahia ile mvua, mvua ikashuka juu ya shamba, shamba likapendeza, likastawi, likawa la kijani, mimea yakastawi. Tahamaki likaja la kutokea, shamba lote likabadilika, likateketea, likawa la manjano na kuteketea kuwa kana kwamba imepigwa na mabua. Kisha Allah anasema wa fil akhirati adhabun shadid, na akhira ni adhabu kali kwenda mbele. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na msamaha kutoka kwa Allah na radhi zake. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya, starehe yenye kudanganya. Katika Suratul Ankabut Allah anathibitisha tena ya kwamba dunia hii ni mchezo mtupu tu. Allah anasema wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahwu wa la'ib, na hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni pumbao tu, pumbao linalompumbaza muhusika, na ni mchezo mtupu tu. Wa innal akhirata lahiya alhayawanu law kanu ya'lamun, na hakika ya nyumba ya akhera ndio hasa maisha bora kabisa, lau hilo wangelijua. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake anasema, wa idha raaita zakharifa dunya faqul illahumma innal aisha aishul akhirah, pindi utakapoona mapambo ya dunia yasikudanganye, basi sema Allah, ama kweli hakika ya maisha bora ni maisha ya akhera. Allah subhanahu wa ta'ala hakuipa dunia hii thamani hata kidogo. Walidhalik katika Sahihu Tirmidhi hadithi nambari 2320 Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udah, lama saqa minha kafiran sharbata ma, lau dunia hii ingelikuwa ina uzito mbele ya Allah sawa na uzito wa bawa la mbu, basi Allah asingelimnyeesha kafiri pafu moja ya maji. Najua pafu Tanzania, pafu moja tunaita hivi, mara moja tu hivi
Ilipo sipu.
eh?
Hapa ilipo sipu.
Si eh.
Sipu Pafu ni sigara.
Sasa sisi na nyinyi tunatofautiana kidogo. Sheikh anasema pafu ni sigara eh? Na tembo ni pombe, na si tembo ni mnyama. Na mtindi
Maziwa lala.
mtindi ni pombe.
Pombe.
Sisi kwetu mtindi halali kabisa, maziwa lala. Lau dunia hii ingelikuwa ina thamani, ina uzito mbele ya Allah sawa na uzito wa bawa la mbu, Allah asingelimnyeesha kafiri maji hata chembe. Leo makafiri wana maisha mazuri baadhi yao au wengi wao, au hawana maisha mazuri? Kina Bill Gates ni nani? Waislamu wale? Si ndio tunaambiwa ndo matajiri nambari moja duniani? Kwa nini sasa? Kwa nini makafiri wana maisha mazuri kuliko baadhi ya Waislamu? Kwa sababu Allah dunia hakuipa uzito hata chembe, hakuipa uzito hata sawa na bawa la mbu. Na lau Allah angeipa dunia uzito, kafiri asingekunywa maji hata kidogo. Walidhalika maulama wanasema inna Allaha yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah anampa dunia anayempenda na asiyempenda. Wala yu'ti al-akhirata illa man yuhib, lakini akhira hampi illa yule anayempenda. Mmenielewa? Inna Allaha yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib. Hakika ya Allah katika polisi zake, desturi zake, anampa dunia anayempenda na asiyempenda, lakini hampi akhera illa yule ambaye anampenda. Al-Imamu Tirmidhi katika sahihi yake anatupokelea hadithi moja ya ajabu sana, hadithi nambari 2465. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kanat ad-dunya hammahu ja'ala Allahu faqrahu baina ainaihi, yule ambaye dunia ndiyo hamu yake, ghamu yake, yule ambaye dunia ndiyo inamshughulisha na kumpeleka mbio, inampeleka puta, basi Allah ameahidi atajalia ufakiri mbele ya macho yake. Yani Allah atampa mtihani wa ufakiri. Wafarraqa alayhi shamla, na Allah ataharibu na kuyavunja vunja mambo yake. Walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu, na hatopata katika dunia hii isipokuwa kile kile ambacho Allah amekwisha mkadiria. Waman kanat al-akhiratu hammahu, na yule ambaye akhira ndiyo inamshughulisha, target yake ni akhira, shughluhu shaghil, kinachomshughulisha ni akhira, hamu yake ni akhira, ghamu yake ni akhira. Jaala Allahu ghinahu fi qalbi, Allah atajalia utajiri katika moyo wake. Wajamaa lahu shamla, Allah atamtengenezea mambo yake. Wa atathu dunya wa hiya raghimatun, na dunia itamjia hadi chini ya miguu yake, hali ya kuwa dunia haina ujanja wowote. Nikupeni kisa, na niko na shekhe hapa mzee wa visa, na Allah amesema ndani ya Qur'ani, Faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Wape visa ewe Muhammad, huenda wakapata akili ya kutafakari. Laqad kana fi qasasihim ibaratun liulil albab, hakika katika visa vyao kuna ibra, mazingatio kwa wale wenye akili. Kisa hichi amekitaja shekhi mmoja wa Kimasri anaitwa Abu Ammar Mahmud Al-Masri katika kitabu chake kinachoitwa As-Silsilatu Dhahabiyya juzuu ya 3. Baadhi ya ulamaul hadith wakasema hichi kisa ni katika visa vya Kiisrail, katika Israiliyat. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajatukataza sisi kupeana visa vya wana wa Israil. Katika Sahihu al-Bukhari anasema wahadithu an bani Israila wala haraj, na peaneni hadithi za wana wa Israil na wala hakuna tatizo katika hilo. Kisa hichi ni cha Nabiyullahi Isa alayhi salam na bwana mmoja ambaye ni Myahudi. Sahiba rajulun yahudiyun Nabiyallahi Isa alayhi salam. Moja ya masiku Nabii Isa alayhi salam alipotaka kusafiri, mmoja katika watu wake, bwana mmoja ambaye ni Myahudi, akaomba aongozane na Nabii Isa alayhi salam. Wakachukua zad yao, kwa sasa ni pocket nini? Pocket money. Wamechukua chakula, zad yao, pocket money yao ni chakula. Wakana maahuma thalathatu arghifa, walikuwa wana mikate mitatu. Mikate mingapi? Mikate mitatu. Walamma arada an yatanawala taamahuma, walipotoka sasa, walipofika pahala, Nabii Isa akasikia njaa, akamwambia yule kijana wake Myahudi, leta mikate tule. Wa idha mikate anatoa, wa idha raghifani, tahamaki ni mikate miwili badala ya mikate mingapi? Mingapi ndugu zangu? Vipande vya mikate vilikuwa vingapi? Vitatu. Huyu bwana Nabii Isa anamwambia toa msosi hapa. Anafungua mikate ni vipande viwili. Fasaala Isa alyahudiya, Nabii Isa akamuuliza yule Myahudi, aina raghifu thalith, mkate wa tatu uko wapi? Faajaba alyahudi, Myahudi akajibu tena kwa kuapa akasema, wallahi ma kana illa ithnaini faqat, Nabii Isa nakuapia haikuwa ila ni vipande viwili tu vya mkate. Kikwetu kule tunasema anamchakachua Nabii Isa, anampiga changa la macho, anamwambia Nabii Isa, mikate wallahi ilikuwa ni miwili tu. Anamdanganya nabii wa Allah,
Sema amemkoroga.
amemkoroga eh? Allahu akbar. Falam yualliq nabiyullahi Isa, Isa hakucomment chochote, hakucomment chochote. Wasara, wakaendelea na safari, hatta ataya rajulan a'ma, mbele yake Nabii Isa amekutana na mtu kipofu. Fawadaa Isa alayhi salam yadahu ala ainaihi wadaa Allah lahu fashafahu Allahu azza wa jal. Nabii Isa amechukua mkono wake akampangusa hivi, mtazameni hivi, akamfanya hivi, ndo kumpangusa.
Akamwomba Allah na kuomba umrudishie macho yake, Allah na kuomba aone. Faradda Allahu alayhi basarah, kipofu papo hapo akaanza kuona. Faqala alyahudiyu mutaajiban, Myahudi akashangaa, akapatwa na mshangao, akasema subhanallah, ama kweli Allah ametakasika, ameona huyu. Nabii Isa hapo hapo akamshikilia, akamwambia bihaqi man shafa hadha al-a'ma wa radda alayhi basarah aina ar-raghifu ath-thalith, ninakuuliza kwa haki ya Allah aliyemrejeshea macho huyu kipofu, niambie mkate wa tatu uko wapi? Myahudi akaapa akasema, wallahi ma kana illa ithnaini faqat, wallahi Nabii Isa, mikate ilikuwa ni miwili tu, wewe uliona vibaya, haikuwa mikate mitatu. Fasara, wakaendelea na msafara. Walam yualliq Nabiyullahi Isa alayhi salam, Isa hakusema chochote na hakucomment chochote. Anajua fika kwamba hapa nini, anaingizwa cha kike, anapigwa changa la macho, anaingizwa mkenge, anavurugwa, anauzwa. Akanyamaza. Wakaendelea na safari, hatta ataya nahran kabira, wakafika mbele yao kuna mto mkubwa sana. Unaweza kusema mtu anatembea mpaka anafika katika ziwa hili la Kisumu. Ziwa gani Sheikh hili? Ziwa Victoria. Ukifika pale ziwani hakuna chombo, hakuna jahazi, hakuna mashua, hakuna meli, wafanyaje? Myahudi akasema kaifa sana'buruh, Nabii Isa, vipi tutavuka huu mto? Nabii Isa alayhi salam akamwambia qul bismillah wattabi'ni, sema bismillah kisha nifuate. Fasara ala alma, wakajikuta wanatembea juu ya maji. Ndugu zangu, Myahudi anashangaa hazami kwenye maji, muujiza. Akasema Myahudi subhanallah, huku anashangaa maajabu haya, hatuzami. Nabii Isa alayhi salam akamwambia kwa mara ya pili tena, bihaqi man sayyarana ala almai aina arraghifu thalith, na kuuliza kwa mara ya pili kwa uwezo na kwa haki ya aliyetupa uwepesi tukapata kupita juu ya maji haya bila ya kuzama, mkate wa tatu uko wapi? Ungekuwa wewe usingesema kweli? Unakutana na miujiza alafu uogopi. Ndio ujue Mayahudi ni hatari sana, ni wabaya sana, moyo wao ni mgumu sana. Akasema wallahi ma kana illa ithnaini, Nabii Isa nakuapia kwa jina la Allah, mikate ilikuwa ni miwili, haikuwa mitatu. Walam yualliq Isa alayhi salam bishay, Isa hakucomment chochote. Wakavuka upande wa pili. Falamma wasala ad-daffata al-ukhra, walipofika ng'ambo sasa, Isa alipofika ng'ambo, jamaa alayhi salam thalathata akwam min at-turab, akakusanya michanga, nini tunaita milima mitatu ya mchanga, mafungu matatu. Si unajua fungu? Nabii Isa achukua mchanga wa bahari anatengeneza mafungu matatu. Katengeneza fungu la kwanza mlima, fungu la pili mlima, fungu la tatu mlima. Thumma daa Allah, kisha akamwomba Allah akasema Allah an yuhawilaha dhahaba, akasema Allah na kuomba nini hiyo? Mafungu haya matatu ya mchanga yageuze yawe dhahabu. Fatahawalat ila dhahabin, tahamaki mafungu yote matatu ya mchanga yakageuka yakawa ni dhahabu.
Faqala alyahudiyu mutaajiban subhanallah, Myahudi anazidi kupagawa, Myahudi anazidi kuchanganyikiwa, anasema subhanallah, Allah ametakasika, maajabu unaona leo. Kisha akauliza, liman hadhihi alakwami min aldhahab, E Nabii Isa, milima hii mitatu ya dhahabu ni ya nani? Haya mafungu ya dhahabu ni nani? Baba yangu, ukipewa fungu moja, wamejisemea Watanzania, umeula maisha yako supa. Ukipewa fungu moja tu, nenda kauze we tajiri. Myahudi anasema ya Nabii Allah, niambie sasa, haya mafungu matatu ya dhahabu ni ya nani? Faqala Isa alayhi salam, Isa akasema al-awwalu laka, fungu la kwanza ni la kwako, wathani li, fungu la pili la kwangu. Thumma sakata qalila, kisha Nabii Isa akanyamaza. Myahudi mzee wa dunia akasema athalith, fungu la tatu la nani? Nabii Isa alayhi salam akasema athalithu liman akala arraghifa athalitha, fungu la tatu ni la yule aliyekula mkate wa tatu. Hebu vuta picha. Faradda alyahudiyu bisur'atin, akajibu haraka akasema ya nabii Allah, ana alladhi akaltu, nasema ukweli sasa, mimi ndio nimekula. Nabii Isa alayhi salam akasimama akamwambia, hiya kulluha laka, mimi naondoka, urafiki umefia hapa na mafungu yote matatu ni ya kwako, kula ushibe na dunia yako. Thumma madha alayhi salam, kisha akasonga mbele Isa alayhi salam na msafara wake, tarikan alyahudiya, huku amemwacha rafiki yake Myahudi, ghariqan fi ladhati lmali wa hubbi dunya, huku anapiga shangwe na vigelegele, kazama katika ladha ya dunia na anang'ang'ania akiwa na shauku kubwa na dhahabu zake. Sikilizeni vizuri sana Waislamu. Walam yalbath illa qalilan hatta jaa thalathatu fursan. Myahudi akiwa anababaika, anapanga mipango, kashaanza kujenga gorofa Nairobi, kashaanza kujenga gorofa Kisumu, mipango anatengeneza pale. Si ubebe uende nyumbani ukatengeneze mipango? Kweli si kweli? Wametokea ndugu zangu watu watatu wako katika farasi, makomando watatu. Waqamu biqatlihi sharra qitlatin, wakamshambulia, wamempiga, wamemuua vibaya sana. Amekufa, amekosa mafungu yake yote matatu ya dhahabu. Sikilizeni vizuri. Thumma fahasala kullu wahidin minhum ala kumatin min dhahab, wakagawana kila moja fungu lake. Walipogawana kila moja fungu lake, mmoja akapata tamaa, akamnong'oneza mwenzake, mwanangu we, bwana we, mimi na idea hapa na fikra, unaonaje huyu mwenzetu huyu tumuue, tugawane tena fungu lake? Wakakubaliana, wakasema tumfanyeje sasa? Wakasema tumtume chakula, aende akatuletee chakula. Akaambia, wewe dogo, wewe ndio mdogo kuliko wote, chukua pesa katuletee chakula. Yule bwana kaenda kununua chakula. Alipokamata chakula mkononi, fikra likamjia, kwa nini nisitie sumu kwenye chakula hichi nikawamaliza wote wale, mafungu matatu yakawa ya kwangu. Sina kipaji cha kuelezea kisa, bingwa ni huyu, Allah muhifadhi, lakini ndio hivyo tunajitahidi tahidi. Yule anafikiria chakula akitie nini sumu ili awaue wale, ili Achukue mali yote yeye. Na hawa wameshakubaliana, akiingia tu kisu cha shingoni tumuue. Maskini hajui huku ndugu zake wameshapanga mipango, na wao hawajui huyu kachukua chakula anatia sumu, anapanga mipango. Dunia hii ndugu zangu, angalia dunia hii. Aliporudi ndugu zangu, wa indama rajaa istaqbalahu sahibahu bita'natin fi jasadihi hatta mat. Alipofika tu akakiweka chakula, wakamvamia na kumpiga kisu mpaka kafa. Wakasema sasa tukile chakula, tukipata nguvu tunabeba mafungu yetu matatu, tunaondoka zetu, tumeshakuwa matajiri sisi. Thumma akala at-ta'ama almasmuma, kisha wakajikuta wanakula chakula ambacho kina nini? Kina sumu. Fama labitha an lahiqa bisahibayhima wamatu jami'an wataraku dhahab. Baada ya kugusa kile chakula tu hawakuchukua muda, wote wakafariki, wakamfata ndugu yao na dhahabu wakawa wameiacha. Ni wangapi anaiacha dhahabu hapa? Mtu wangapi? Wa kwanza nani? Jamaa yake na Nabii Isa. Wa pili na watatu wale wawili, na wanne huyu aliyetumwa chakula, sio? Wanne wote wamekufa, hakuna aliyefanikiwa kupata ile dhahabu. Wa indama rajaa Isa alayhi salam, Isa sasa anarudi sasa alikotoka. Wa idha, anapita pale, yajidu arba'ata juthath mulqatin ala al-ardi wa wajada adh-dhahaba wahda. Isa alayhi salam akastajabu, akakuta miili minne imelala chini imekufa na mafungu matatu ya dhahabu pembezoni mwao. Faqala alayhi salam, Isa akasema alayhi salam, hakadha dunya taf'alu bi ahliha, hii ndio dunia, hiyo ndio dunia, na hivi ndivyo itakavyowafanya watu wake. Fa'abiruha wala tu'ammiruha, piteni tu katika hii dunia na wala msiipambe sana. Walidhalika Allah anasema nini ndani ya Qur'an? Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Alhaakumut takathur, mmedanganyika na uwingi wa kutafuta mali duniani, mkawa hamuna habari na Allah, hamuna habari na akhira. Hatta zurtumul maqabir, hatta mkajikuta tahamaki mmefariki na kwenda kuzuru makaburi. Kalla sawfa ta'lamun, sivyo mtakuja kujua pindi mtakapolazwa kaburini. Katika Suratul A'la, aya iliyo maarufu, Waislamu wote tunaijua aya hii. Allah anasema nini? Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi siku zote mnathamini zaidi maisha ya dunia, ili hali akhera ndiyo bora na yenye kubaki. Katika Suratu Dhuha Mtume Allah anamwambia nini Mtume? Wal akhiratu khairun laka minal ula, na akhera ni bora kwako ewe Muhammad kuliko maisha haya ya mwanzo ya dunia. Katika Suratu Nisa Allah anawaambia wacha Mungu, qul mata'u dunya qalil, sema ewe Muhammad, starehe ya dunia hii ni ndogo sana. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhera ni bora zaidi kwa wale watakaomcha Allah. Ukienda katika suratu Zukhruf, Allah anaendelea kusisitiza akhera ni bora kuliko dunia, akasema wal akhiratu inda rabbika lilmuttaqin, na akhera kwa Mola wako mlezi ni kwa ajili ya wale wamchao Allah. Walidhalik, moja ya wasemaji wa Kiislamu anasema an-nafsu tabki ala dunya waqad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. An-nafsu tabki ala dunya, nafsi siku zote inaililia dunia. Waqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, ili hali nafsi inajua fika ya kuwa kilicho bora zaidi, kilicho salama zaidi ni kuachana na dunia na vilivyomo ndani yake. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba ya kheri atakayoifikia mtu baada ya kufa kwake, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa ile nyumba ambayo kabla ya umauti alikuwa akijenga yeye mwenyewe hapa hapa duniani. Fa in banaha bikhairin taba maskanuha, mwanadamu akijenga nyumba yake ya akhera akaijenga kwa kheri, basi ndani ya nyumba hiyo patakalika na muhusika atakaa kwa raha. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, na mwanadamu akijenga nyumba yake ya akhera kwa shari na kwa maovu, hapatokalika ndani yake. Walidhalika Qur'ani tukufu inasema nini? Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi litakwenda peponi na kundi la pili litakwenda motoni. Walidhalika akhera nyumba ziko mbili ndugu yangu, kuna ile ambayo iko motoni na kuna ile ambayo iko wapi? Iko peponi. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mwanadamu atakapozikwa akalazwa ndani ya mwanandani, malaika wawili watamjia, watamkalisha kitako, watamwambia man rabbuk, watamwambia wama taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, ataambiwa wama dinuk. Atakapoyajibu anafunguliwa dirisha, anaambiwa nyumba yako ilikuwa ni ile ndani ya Jahannam, bahati yako leo umefuzu katika mtihani, umeweza kumjibu nani Mola wako, umeweza kujibu nani Mola wako na nani mtume wako na ipi dini yako. Kwa nyumba ziko mbili. Walidhalika moja katika wasemaji wa Kiislamu anasema nini? I'mal lidarin ghadan ridwanu khazinuha waljaru ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha والزعفران حشيش نابت فيها.
E mwanadamu, jitahidi sana kufanya kwa ajili ya kupata nyumba iliyopo ndani ya janna. Nyumba hiyo wasifu wake, msimamizi wa nyumba ile ni Malaikatu Rahman anayeitwa Ridwan, waljaru Ahmad, na jirani ni Mtume Muhammad, warrahmanu nashiha. Na nyumba hiyo aliyeianzisha akaijenga akaing'arisha ni Allah. Qusuruha dhahabun, gorofa zake ni dhahabu tupu. Walmisku tinatuha, na mchanga wake ni mafuta ya miski. Wazafaranu hashishun nabitun fiha, na garden yake ni zafarani tupu. Ndugu zangu, kuna watu wanafurahia sana dunia na wanaamini duniani wamefika. Hebu msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini ndani ya Suratu Ar-Ra'd. Hebu sikilizeni aya. Allah anasema wafarihu bilhayati dunya, wafarihu bilhayati dunya wama alhayatu dunya fil akhirati illa mataa. Na wanafurahia maisha ya dunia, na hayakuwa maisha ya dunia mbele ya akhera isipokuwa ni starehe ndogo sana. Walidhalika al-Imamu Shafi'i alikuwa akiwazungumzia wale majinias katika viumbe wa Allah. Wangapi genius hapa? Sheikh Hassan awaone na Sheikh Saad awaone. Majinias wangapi? Yani nyinyi vijana wa Mtume Muhammad sio majinias. Wangapi majinias?
Wote wako huku bwana, huku wote.
Majinias wako wapi? Allahu Akbar. Sheikh Abu Hamza itabidi au wape zawadi, maana majinias wachache tu. Majinias wangapi? Watatu. Wale wangapi ambao Allah kawapa IQ kubwa? Wangapi? Wangapi wanajijua mimi mjanja, mtoto wa mjini, niko sawa kabisa? Wangapi? Wangapi wanajiamini? Mtoto wa mjini eh? Safi sana. Hongera sana. Na Muislamu anatakiwa awe mtoto wa mjini kweli. Usipokuwa mtoto wa mjini utauzwa siku hizi. Msikiza Imamu Shafi anawazungumzia watoto wa mjini, wale jamaa wenye akili kubwa, majinias. Anasema inna lillahi ibadan futana, hakika ya Allah anawaja wana akili kweli kweli. Akili yao ikoje? Talaqu dunya wa khafu lfitana, wameipa dunia talaka na kuiogopa fitna zake na mitihani yake na misukosuko yake. Nadharu fiha, wameitazama dunia kwa jicho la ibra, kwa jicho la mazingatio. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipoitazama dunia, Watanzania wanasema wameskuti, wakanyuti, wakaitazama dunia kwa jicho la ibra, kwa jicho la akili, wakagundua kila aliye hai ni mpita njia katika dunia hii. Kweli si kweli? Jaaluha lujjatan, hawa waja wa Allah wenye akili wakaifanya dunia hii sawa na mawimbi ya bahari. Wattakhadhu fiha saliha al-a'mali sufuna, kisha wakayafanya matendo yao mema ndio jahazi litakalowapitisha salama salmin ndani ya mawimbi mazito ya dunia. Sikiliza Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama al-Imamu at-Tirmidhi alivyotusimulia katika sahihi yake hadithi nambari 2377, anasema nama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin ala hasirin, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amelala juu ya mkeka. Wewe leo walala kwenye nini? Godoro 6 kwa 6, kukuruka mwanangu.
Kule Tanzania kuna biashara, tangazo, daaya au diaya ya kupromote godoro moja hivi inatengenezwa Arusha, inakuambia sijui nene sijui nchi ngapi kwa hivi 6 kwa 6 kukuruka mwanangu, yani ukilala mule ndani raha mustarehe. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na godoro 5 kwa 5 wala 6 kwa 6, amelala juu ya mkeka. Faqama waqad athara fi jambihi, alipoamka ubavu wake wote ukawa una alama ya mkeka. Ukilalia mkeka ukawa umevua shati, baada ya hapo inakuwa nini? Sile alama ramani, au sio? Masahaba wakajisikia vibaya, wakasema faqulna ya Rasulallah, tukamwambia mtume wa Allah, law ittakhadhna laka witaa, waonaje tukuletea hata blanketi hata godoro, usilale tena kwenye mkeka mpaka inakutoa alama wewe ni mtume wa Allah. Akawajibu nini? Akasema mali walidunya, nina nini mimi na hii dunia? Ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha, nina nini mimi na hii dunia? Sikuwa mimi Muhammad katika dunia hii isipokuwa tu ni sawa na mtu aliyekuwa juu ya kipando, jua lilipokuwa kali akaja akamfunga mnyama wake kwenye mti akapumzika katika kivuli cha mti. Akikaa mtu kwenye kivuli cha mti anakaa masaa mangapi? Masiku mangapi? Si muda mchache. Thumma raha wa tarakaha, kisha akaondoka na kuiacha. Mtume anasema mimi Muhammad najihisabu katika dunia hii sawa na mtu aliyekuja na mnyama wake akachoka akapumzika chini ya mti muda mfupi, kisha akaondoka na kuiacha ile mti na ule kivuli chake. Walidhalika Abdullah ibn Umar anasema siku moja Mtume aliniita na akanishika katika mabega yangu akaniambia, kun fi dunya kaannaka gharib, e Abdullah, nakuhusia kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au uwe sawa na mpita njia. Abdullah ibn Umar aliposikia haya maneno akasema, idha asbahta fala tantadhiri almasaa, Allah akikujalia kufika asubuhi salama salmin, usitegemee kama utafika jioni. Wa idha amsaita fala tantadhiri sabah, na Allah akikujalia ukafika jioni, basi usitegemee, usiongojee kama utafika hadi asubuhi. Sikilizeni nyinyi ambao mnaona dunia ndio mpango mzima. Sikilizeni Allah anasemaje katika Suratu Naziat. Allah anasema fa amma man tagha, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Fa amma man tagha, ama yule atakayechupa mipaka ya Allah, wa athara alhayata ad-dunya, na akafanya maisha ya dunia ndo mpango mzima kuliko maisha ya akhera, na akayathamini maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera, na akayatukuza maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera. Fa innal jahima hiya almawa, hakika yake huyo malipo yake ni moto wa Allah.
jalla fi ulah. Sikiliza, mwanawachuoni mmoja anawaambia vijana walioihag dunia, walioikombatia dunia, walioianik dunia. Sikiliza maneno yenye hikma. Mwanawachuoni mmoja anasema, ya man yuaniqu dunya la baqaa laha yumsi wa yusbihu fi dunyahu saffara halla tarakta lidhi dunya muanaqatan hatta tuaniqa fil firdausi abkara in kunta tabghi jinana alkhuldi taskunuha fayanbaghi laka alla ta'mana an-nara. Sikiliza maneno mazito. Sikiliza kijana wa Kiislamu, ya man yuaniqu dunya la baqaa laha, mwenye kuihag dunia ambayo haidumu, mwenye kuikombatia dunia isiyodumu. Yumsi wa yusbihu fi dunyahu safara, ewe unayeamka asubuhi na unaingia jioni ukiwa bize na dunia, pirika pirika, kulia na kushoto, safari za huku na kule kwa ajili ya dunia. Halla tarakta lidhi dunya muanaqatan, bado haujafika muda wa wewe kuacha kuikombatia hii dunia, hatta tuanika fil firdausi abkara, ili upate kwenda kuwahag na kuwakombatia wanawake wasichana mabikra katika pepo ya Firdaus. Mwenye kuikombatia hii dunia, muda bado haujafika tu ya wewe kuacha kuikombatia dunia na uje kuwakombatia mabikra katika pepo ya Firdaus siku ya Kiyama. In kunta tabghi jinana alkhuldi taskunuha, ikiwa kweli wahitaji kuingia katika pepo ya Allah, fayambaghi laka alla ta'mana an-nara, basi unapaswa usijiamini sana kutokana na moto wa Allah jalla fi ulah. Wangapi mahensam? Wangapi mahensam? Takbir! Simama hensam tukuone, hensam wa Kisumu. Simama. Alafu ni mdogo tu mashallah. Jazakallah khair. Allah akupe mabikra wa janna, sema amin. Allahu akbar. Hebu sikilizeni vijana. Al-Imamu Hatimul Asam ametuchorea dunia ilivyo. Tukiondoka na mchoro huu hatutopotea katika dunia hii. Anasema mathalu dunya kamathali dhillika, mfano wa dunia hii ni sawa na mfano wa kivuli chako. Kuna mtu anaweza kukamata kivuli chake? Kuna mtu anaweza kukifikia kivuli chake? Anasema in talabtahu tabaada wa in taraktahu tatabaa. Kivuli chako kila ukisema unakikimbiza ukikamate, katu hautoweza. Kila ukisema kivuli chako ukikamate ukifikie, ndio kinazidi kukukimbia, na ukikiacha kinakufuata. Kweli si kweli? To dunia hii, we kimbia utakavyokimbia, dunia hii hautoweza kuifikia wala kuipata. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alisikika siku moja akiamka qiyamul layl akilia na anajipiga kwenye kifua chake na anavuta ndevu zake na anaisemesha dunia. Hebu sikilizeni maneno yake. Alikuwa akisema, ya dunya ghurri ghairi, e dunia Usinidanganye mimi, wadanganye wengine, mimi nakujua wewe. Aliyataarradti, e dunia, hivi wewe unanitafuta mimi? Au ilayya tashawwaqti, au unatamana mimi? Haihata haihat, hili haliwi, hayawi hayawi. Hata ujipambe vipi kwangu, hata unitamanishe vipi, hata ujisogeze vipi kwangu, dunia mimi siwezi kukukombatia. Laqad talaqtuki thalathan la raja'ata fi, dunia nimeshakupa talaka tatu zote, sitokurejea. Kijana mwenzenu huyo Ali ibn Abi Talib ameipa dunia talaka tatu bila ya kuirejea. Wewe leo unatamani sana Allah akupe dunia hii na vilivyomo ndani yake. Allah katika suratu Hud anasema, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Na mwenye kuitaka hii dunia na mapambo yake, basi tutawalipa humo vitendo vyao kamili, na wala hawatopunjwa kwa lolote. Kisha akasema, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, lakini hao ndo ambao akhera pangu pakavutia mchuzi, akhera hawatoumbulia isipokuwa moto. Wahabita ma sanau fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Nataka niende haraka haraka na nimebakisha pointi chache sana. Ujumbe kwa wale wenye kuitaka hii dunia, ujumbe kwa wale wenye kuipenda sana dunia. Allah katika suratu Shura anasema, man kana yuridu hartha al-akhirah, man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. Na yule mwenye kutaka mavuno ya akhera, basi tutamzidishia katika mavuno ya akhera. Na yule mwenye kutaka mavuno ya dunia, basi tutampa hayo anayoyataka hapa duniani, lakini akhera hatopata chochote na wala hatokuwa na fungu lolote. Nahitimisha na maneno mawili. Mshairi anasema, ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Ya man bidunyahu ishtaghal, ewe uliyebize kweli kweli na dunia yako, wa gharrahu tulul amal, ewe anayedanganyika na matumaini marefu. Almautu yati baghtatan, fahamu ya kuwa umauti unakuja ghafla ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku la matendo. Nahitimisha na maneno ya Imamu Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa ardah wa radiyallahu an jami'i sahabati rasulillah. Sayyiduna Ali anatuambia, Irtahalat ad-dunya mudbiratan. E jamaa, dunia tayari imekwisha fungasha virago vyake na imeondoka, tayari imekwisha tupa kisogo, tayari imekwisha tupa mgongo, dunia bye bye, imekwisha ondoka. Wartahalat al-akhiratu muqbilatan, na akhira imekwisha tujia mbele yetu. Walikullin minhuma banun, na dunia na akhera vyote viwili vina watoto wao. Dunia ina watoto wake na akhera ina watoto wake. Fakunu min abna'il akhirah, basi kuweni miongoni mwa watoto wa akhera. Wala takunu min abna'i dunya, wala msije mkawa miongoni mwa watoto wa dunia. Fa innal yawma amalun, kwani leo duniani kuna kufanya amal, kuna kutenda matendo, wala hisab, na hakuna hesabu. Wa ghadan, na kesho akhera, hisabun wala amal, ni hesabu kwenda mbele tu na hakuna matendo. Vijana wenzangu, itafute akhera yako zaidi kuliko dunia, naishi katika dunia yako kana kwamba unakufa kesho. Nawekeza zaidi akhera kuliko duniani. Mimi nataka nimuulize Sheikh Hassan Ahmad, Sheikh letu kipenzi chetu, swali na ndiyo itakuwa nahitimishia. Sheikh, wewe ni mkaazi wa Malindi, kweli si kweli?
Bila shaka.
Akitokea mtu hapa leo akasema anataka kujengee nyumba, utamwambia kujengee Kisumu akujengee Malindi?
Nyumbani Malindi.
Nyumbani Malindi, si ndio mwenye akili huyo? Eh? Kwa nini hapa Kisumu?
Mgeni.
Mgeni si kwangu, sio? Na wewe ukitaka kujenga nyumba, jenga wapi? Duniani, akhera? Kuwa mjanja kama Sheikh Hassan Ahmad, jenga akhera na usijenge duniani. Yeye kasema anajenga Malindi, hajengi Kisumu. Na wewe kama unayo nyumba yako, alhamdulillah. Huna, hujakatazwa kujenga, lakini jenga zaidi akhera kuliko dunia. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea ni mapungufu ya kibinadamu, na naomba munisameh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.